Aliona makundi makubwa hapa Tanzania, TMK Halisi, TMK Wanaume pamoja na Yamoto Bendi. Akaona bora amchukue Said Fella ambaye ndo meneja wa TMK, akasema njoo hapa uwe meneja wangu. Baadaye akaona Tip Top Connection mbona unafanya vizuri, akamwambia Tale, hebu njoo uwe meneja wangu. Akaona akina AY wanafanya mashow ya nje nini, ma connection ndio that yale mashow ya kimataifa, ma collaboration ya kimataifa, akamwambia Salamu, hebu achana nao watu, njoo hapa. Hapo unaua mziki, hujaendeleza mziki, waache wale na wenyewe watafute riziki, na wale wenyewe wana familia zao. E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hii hapa ni sauti ya ni maneno ya H Baba ambayo kayaongea mapema kwamba Diamond Platnumz ameweza kuharibu mziki wa Tanzania. Nitakusanua kwa kile chote ambacho kimeweza kuhappen. Hebu kaa karibu na mimi. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Si kazi yetu aga ni ile ile tu ku unlock info zote kala ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa baadhi ya watu wametupa imani na kuweza kusubscribe katika chaneli yetu, na mimi naamini wewe utaweza kutuamini sisi na kuweza kubonyeza kitufe hapo kimeandikwa subscribe ni chekundu. Kisha kibonyeza tu kitabadilika rangi, kitakuwa colorless. Hiyo hapo itamaanisha kwamba tayari umejiunga na familia ya Elly Media. Kama Harmonize mwenyewe amekubali, sisi ni akina nani tusikubali kwamba tusubscribe katika channel hii? E bana, karibu sana. Sasa kwa vitu ambavyo vimeweza ku happen this time around ni mtu mzima H Baba. Wote tunamfahamu kabisa H Baba kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye game toka kitambo, anaofahamu vizuri mziki wa Bongo Flava na amekuwa akifanya mambo hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini this time around H Baba anaonekana yuko sana karibu na msanii Harmonize. Licha kwamba yuko karibu sana na msanii Harmonize, ameweza kusema ambayo yako moyoni kuhusiana na Diamond, jinsi alivyo uharibu mziki wa Tanzania. Kitu ambacho amekiongelea kiwa cha kwanza ni kwamba Diamond alianza kuharibu mziki wa Tanzania kwa kuweza kuwachukua wale mameneja wote wakali ambao walikuwa wakifanya poa kabisa siku za nyuma na kuwaweza kuwaweka chini yake au kuwaajiri. Alianza na Said Fella ambaye ndo alikuwa meneja wa TMK, akamfanya awe meneja wake. Alikuwa akisimamia mziki wa kina Chege, kina Temba and all that, lakini akamfanya awe meneja wake. Alafu baadaye hapo akamchukua mtu mzima tayari ambaye alikuwa ni meneja wa Tip Top Connection. Tunakumbuka kina Tundamana, kina Spaka, kina Madee, alikuwa ndo meneja wao tayari, akamvuta, akamleta, akamfanya meneja wake. Lakini vile vile ambaye alikuwa ni meneja wa AY alikuwa anafahamika kama Sallam SK. Sallam SK ni meneja toka zamani, lakini alichokuwa kikifanya sana yeye ni collaboration za kimataifa kwa msanii AY. Wote tunafahamu kabisa kwamba AY ameanza kupiga collab za nje toka miaka 2006, 2007, amekuwa akifanya makolabo kibao, lakini Diamond Platnumz aliona bora amchukue Sallam SK aende kuwa meneja wake. Hayo ni maneno ya H Baba ameweza kuyazungumza alipokuwa akihojiwa na chombo fulani hivi. Sasa hiyo clip imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini this time around Diamond bado hajaongea chochote kuhusiana na H Baba, kile kitu ambacho amekisema. Lakini mimi mwenyewe kitu ambacho naweza nikakichangia kwamba Diamond Platnumz ameweza kuharibu muziki au ameweza kushusha muziki kidogo wa Tanzania ni pale ambapo alimchukua mtu mzima Richard Mavoko. Richard Mavoko tunafahamu style yake ya uimbaji ilikuwa ni iko poa sana kipindi hajajiunga na WCB. Alikuwa akitumia toni fulani hivi kuweza kufikisha kipaji chake kwa Watanzania na tulikuwa tukikipokea vizuri. Lakini alivyoingia WCB aliweza kubadilishwa ile namna, akaanza kutembea kama mnyama mkali Diamond Platnumz. Na kitendo cha Richard Mavoko kuanza kupita katika miondoko ya Diamond Platnumz ndio kitu ambacho kimeweza kumharibu Rich Mavoko mpaka leo hatuoni tena kipaji chake kile cha kipindi kile cha Marry You, kipindi cha Marry Me, kipindi cha For Me, kipindi cha Silali. Alikuwa akiachia itikali kweli ambazo zilikuwa poa kutokana na ile sauti ambayo alikuwa akiitumia. Lakini this time around baada ya kuingia WCB ameonekana ni mtu wa kawaida sana katika game la muziki wa Bongo Flava. Hayo ilikuwa ni maoni yangu, unastahili kuyapinga au kuyakubali. Utaweza kuniwekea comment kwenye comment section. Lakini alichokisema H Baba na penyewe una haki ya kuweza kukipinga au kuweza kukikubali kutokana na hayo maneno ambayo amesema kupitia kwamba YouTube wameweza kuthamini na kusema kwamba kuna watu ambao wanakuwa na maoni yao. Sasa ni vizuri waweke maoni yao kwenye comment section. Kama kawaida yetu Elly Media, ukishaweka maoni yako kwenye comment section, na sisi waga hatuna budi kuweza kukujibu wewe. Lakini comment zizingatie maadili ya Kitanzania. Asante sana kwa time yako. Boom shakala.